Kwa maana ya bites. Siku utakuwa na bites. Lakini wakati tunafanya hayo sasa ndio tutakuwa na uzinduzi wa hiyo usiku wa Mbeya City, na lengo kubwa la usiku wa Mbeya City, lengo letu kubwa ni kukutana pamoja, kusikiliza maoni ya wadau na kuweka makubaliano ya pamoja kuichangia timu yetu katika mambo ambayo wa mashabiki wanayotaka. Timu hii kwenye upande wa mashabiki ambacho wanataka ni kwenda na timu, lakini wanapoenda na timu yako mambo pia wanahitaji kufurahi pamoja, kusafiri pamoja. Mambo hayo yote yatazungumza siku hiyo na nini kifanyike. Lakini ziko bidhaa zitakazouzwa ambazo zitakuwa na nembo ya Mbeya City, na bidhaa hizo zitanunuliwa na wadau. Lakini nitoe jambo lingine ambalo inawezekana watu wengi wakajiuliza. Tunaenda kuchangia Mbeya City kuhakikisha kwamba inakuwa na fund ya kutosha, lakini kwenye hilo pia tunakaribisha wadhamini ambao wanaweza wakadhamini kurasa zetu, wanaweza wakadhamini klabu, wanaweza wakadhamini matukio ya Mbeya City. Na kuelekea tukio hili litatusaidia kuunganisha nguvu pamoja zaidi kwa ajili ya kufikia haya malengo ambayo tumeyakusudia. Na mgeni rasmi kwenye tukio hili ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi wa hafla hii ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika ukumbi wa Mkapa, ukumbi ambao ni maarufu kwa kila mmoja wa jiji la Mbeya anaofahamu. Kwa hiyo niseme niwakaribishe wadau wote wa maendeleo ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya. Tumewaalika wilaya jirani, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, wakatibu tawala, wote tumewaalika, lakini tumealika pia wakuu wa idara mbalimbali kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Tushiriki pamoja. Mpira Mbeya bila Mbeya City umepoa, na nchi nzima inajua kwamba ukiondoa Simba na Yanga kwa upande wa mashabiki, mashabiki wengi wako Mbeya City, na tunataka tuwaonyeshe kwamba bado mashabiki wako wengi na wanaitaka timu yao, na timu hii tumeshaanza kuirudisha timu ligi kuu. Tunaona nini kinafanyika na mambo yanaendelea. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau wote tushiriki siku hiyo ya usiku wa Mbeya City tarehe 6. Tujaribu kuisupport timu yetu kwa vyovyote inavyowezekana, tuisapoti kwa sababu malengo makuu ya timu hii mwaka huu ni kurudi ligi kuu. Huku tuliko sio kwetu.